Friji Bovu, tumeitazama Simba hapa kwenye huu mchezo. Mchezo ulikuwa na kasi kweli kweli. Wewe umeonaje?
Bana, mchezo ulikuwa na intensity sana, na kama unakumbuka tulikuwa tumekaa upande wa waandishi wa habari, nikawaambia hii mechi ya leo ninayoitazama ni kama vile naangalia michuano ya CAF Champions League, yani game yenye hadhi ya CAF Champions League, tena katika hatua ya robo finali, sio hatua makundi wala preliminary round, ni hatua ya robo finali, kwa sababu JKT Tanzania wameipa Simba game tough kweli kweli, intensity hali ya juu sana. Nilikuwa naangalia namna ambavyo wanakaba, tight marking, quick reaction, wachezaji hawakuachia nafasi ya kucheza. Na of course Simba leo wamepata game. Kama ingekuwa Simba anaenda kwenye mechi za kimataifa kwenye hatua yake ya makundi, alafu ndo amepata hii game, alafu kuna siku tatu kwa ajili ya maandalizi, kulikuwa kuna haja ya kufanya maandalizi tena. Hii mechi ilikuwa inawapa wao usingizi mwanana na inawafanya wao wajiandae kwa ajili ya mechi zao za kimataifa. Of course, bonge moja la mechi. JKT Tanzania naendelea kuwapongeza, ni moja ya timu ambazo kusema kweli kwa upande wa vilabu kwa hapa Tanzania inatoa challenge kubwa sana kwa hasa kwa vigogo Simba, Yanga, Azam zinapata test ya maana sana na Singida Black Stars, na wameendelea kudhihirisha hivyo hata kama watafungwa, lakini hawafungwi kinyonge. So nampongeza sana Hamadi Ali namna ambavyo aliingia na game approach yake alifanikiwa, kwa maana kwamba hajakubali kukaa tu nyuma muda wote, alikuwa anaenda na kurudi, wanaenda na kurudi na wanakaba kweli kweli, hawaachii nafasi. Lakini lazima upongeze ukubwa wa Simba. Unajua kwa sababu gani? Utofauti wa Simba na JKT Tanzania, Simba na wachezaji wengi maprofessional ambao wengine wametoka nje na kwa kiwango kikubwa wana performance za hatari. Kwa hiyo mwalimu alifanya mabadiliko, akaona kuna haja ya kuongeza watu na wakaenda wakatengeneza matokeo. JKT ndio waliotangulia, wakawaduaza Simba. Bao kali kabisa la Edward Songo, na Songo alivyoingia tu touch yake ya kwanza ni goli. Pale Yakubu Sulemani aliangalia tu mpira ukawa umejaa kambani, hakuna kingine kilichofanyika, wakaweka mpira kati. Lakini Simba Sports Club wanakuja kusawazisha baadaye, kabla JKT hawajamaliza kushangilia, kabla damu hata hazijapoa, Simba wakasawazisha bao kali la Wilson Nangu, mtoto wao aliomlea, akaja akawaunganisha, akaharibu kila kitu na kila kitu kikawa kiko sawa sawa.